Oh yes, mwaka 2023 umekuwa ni mwaka fulani hivi wa bahati kwa mshikaji ambaye anaitwa Harmonize. Of course, Harmonize amefanikiwa kufikisha streams milioni 5 kwenye mtandao wa Spotify kwenye ngoma yake ya Single Again. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Harmonize ameposti picha ambayo ikionyesha streams za ngoma yake ya Single Again, lakini pia akaambatanisha na ujumbe ambao ameandika kitu kimoja kwamba ndiyo ngoma ya kwanza Tanzania with 5 million streams on Spotify. Afu akaitag pale Spotify, afu akaandika 2023, they can tell you this, lazima wakukimbize YouTube guys, we made it, remix coming out tonight, huku kwa halali kugumu, alafu akaweka alama ya kushangaa fulani hivi. Sasa design kama Harmonize anachojaribu kutuambia kwamba ngoma yake ya Single Again ndo ngoma ya kwanza kufikisha streams milioni 5 kwenye mtandao wa Spotify, kitu ambacho of course yeye mwenyewe anajivunia, lakini pia anawaambia mashabiki zake wajivunie pia, kwa sababu huku YouTube nini wanaonekana kama wanakimbiza, lakini kwenye mitandao mingine ya kustream kama wako chini hivi. Lakini pia anatuambia kuwa this night au usiku wa hii leo remix ya ngoma yake ya Single Again inatoka na amemshirikisha Ruger mule ndani kama ambavyo mshikaji alituannounce hapo mwanzo. Lakini pia ukizungumzia Single Again ni ngoma ambayo sasa hivi kwenye mtandao wa Audiomack iko na streams milioni 7.7 ikiwa juu ya ngoma kama Sawa ya Jay Melody ambayo ina streams milioni 3.29, lakini pia ikifuatiwa na ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz ambayo ina streams milioni 3.25, hii ni Enjoy. Lakini pia ikifuatiwa na ngoma ya Jux tena yuko na G Nako pamoja na DJ Tariko, hii ngoma inaitwa Sugar Daddy ina streams milioni 3.21. Lakini pia kwenye namba 5 pale inafuata ngoma ya Mbosso ambayo yenyewe of course ina streams milioni 2.93 ambayo hii ni ngoma ambayo inaitwa Amepotea. Lakini pia Nobody ya Darasa imeshika namba 6 pale ina streams milioni 2.92 ambayo wamemshirikisha Bien kutoka nchini Kenya pale. Lakini pia ngoma namba 7 ni Utaniua ya Zuchu ina streams milioni 2.8. Lakini pia ngoma namba 8 ni ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Yatapita ina streams milioni 2.6. Lakini pia Falling ya Nandy ipo namba 9 na ina streams milioni 2.58. Lakini pia ngoma ya Marioo Tomorrow iko namba 10 na ina streams milioni 2.55. Kwa hiyo design kama Harmonize anaendelea kukaa juu kwenye mitandao ya kustream music, kwa sababu tukiangalia ngoma yake ya Single Again Audiomack iko juu pale kwa sababu ina streams milioni 7.7, iko namba 1 na iko mbele ya hizo ngoma ambazo nimekutajia hapo mwanetu. Lakini pia kwenye mtandao wa Spotify ngoma ya Harmonize tayari ishafikisha streams milioni 5, kitu ambacho hakijafanyika na msanii yoyote wa Tanzania au ngoma yoyote ya Tanzania ambayo imetoka mwaka huu hapa hivyo 2023. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa Harmonize, mchongo umekaa hivyo mwanetu. Mimi naitwa Playboy, endelea kuifuatilia UFR 99.3 kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter pamoja na Facebook kama UFR_TZ, lakini pia usisahau YouTube ni Uyui Media pale, alafu una subscribe, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele, itakuwa safi kabisa.